Ndoto anaweza kuota mtu yeyote ule. Nataka nikupe ndoto ambazo zimeandikwa katika Biblia. Wameota watu ambao hawakuwa wameokoka. Ndoto ya kwanza ni ndoto ya Abimeleki. Abimeleki alikuwa ni mfalme. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 20 mstari wa 3 inasema kwamba Abimeleki akawa amechukua mke wa Abrahamu, lakini Mungu akamtokea usiku katika ndoto akamwambia, umekuwa mfu kwa maana umechukua mke wa mtu. Ndiposa baadaye akamrudisha, akaombewa na Abrahamu na akapona. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili ya mtu mwingine ambaye hakuwa anamjua Mungu ni Labani Mshami. Labani hakuwa Mwisraeli. Katika kitabu cha Mwanzo 31 na mstari wa 20 akaambiwa, jihadhari usimwambie Yakobo neno lolote la shari ama la heri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni wakati ule ambao alikuwa anataka kufuata Yakobo ili arudishe mifugo, lakini akaambiwa usimwambie jambo lolote la heri ama la shari. Ndoto la tatu ya mtu ambaye hakuwa ameokoka ni ya mnyeshaji wa mfalme. Aliota ndoto baadaye Yusufu, kwa sababu ndiye alikuwa msimamizi wao kule gerezani. Ujue kwamba mnyweshaji na mwokaji wa mfalme walikuwa mmemkosea mfalme na wakawekwa gerezani. Baadaye wote wakaota ndoto. Ndoto ya kwanza ilikuwa ni ya mnyweshaji. Akaota katika kitabu cha Mwanzo 40 mstari wa 9. Akaota kwamba ndoto fulani, lakini baadaye Yusufu akatafsiri kwamba baada ya siku 3 kichwa chake kitainuliwa na baadaye atarudishwa kazini. Alipoona mwokaji naye ndoto ya mnyweshaji imekuwa nzuri, akasimulia Yusufu katika kitabu cha Mwanzo mlango 40 mstari wa 16 akamsimulia. Baadaye Yusufu akaitafsiri kwamba baada ya siku 3 kichwa chako kitainuliwa na Farao na baadaye atakuua na ndege wa angani wataikula nyama yako. Hiyo ni ndoto ya 4. Ndoto ya 5 ni ndoto ya Farao mfalme. Farao aliota ndoto mbili. Ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo 40 na mstari wa kwanza, aliota kwamba ng'ombe wembamba waliokonda wanakula walionona. Unaona sasa eh? Na ya pili aliota katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 na mstari wa 5, akaota masuke membamba yanakula yaliyo makubwa. Hizo ni ndoto mbili ambazo aliota Farao ambaye hakuwa ameokoka. Ndoto ya sita ni askari wa Midiani ama askari wa jeshi la Midiani katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 7 mstari wa 13. Waliota kwamba mkate wa shairi umeanguka kwenye kambi lao, na ikatafsirika kwamba Gideoni ndiye alikuja baadaye akapiga kambi yao akawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto ya saba ni ndoto ya Nebukadneza. Ndoto ya Nebukadneza. Nebukadneza aliota ndoto mbili. Ya kwanza katika kitabu cha Danieli mlango wa 2 mstari wa 1, ambao alikuwa ameota juu ya wafalme watakaotawala duniani. Na ndoto ya pili ni katika Danieli mlango wa 4 na mstari wa 5, vile ambavyo alikuwa ameota vile ambavyo atapelekwa msituni akae kule kwa muda na baadaye arudishwe katika ufalme. Ndoto ya 8 ni ya mamajusi wa mashariki katika kitabu cha Mathayo mlango wa 2 mstari wa 12. Biblia inasema kwamba wakaonywa katika ndoto na Mungu ya kwamba wasirudi katika ile njia walikuja nayo. Ndoto ya mwisho katika kitabu cha Mathayo mlango wa 28 mstari wa 19. Hii ni ndoto ya mke wa Pilato. Alikuwa amesumbuliwa usiku katika ndoto, ndiposa akakuja akamsimulia mumewe akiwa ameketi kwenye kiti kile cha utawala. Akamwambia kwamba usiwe na jambo na mtu huyu, kwa maana nimesumbuka sana katika ndoto. Kwa hivyo hizo ni ndoto za watu ambao hawakuwa wameokoka lakini waliota. So ndoto anaweza akaota mtu yeyote ule. Barikiwa.